Ndoto hii haikuwa jambo la jepesi ama ambalo leo tungeamini kwamba kufikia hatua hii, sababu uwanja huu ulifungwa kwa karibia miaka 20 iliyopita nyuma, lakini limewezekana hili kwenye utawala huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan, badala ya kwamba kuonyesha dhamira na maono ya dhati ya kuhakikisha kwamba uchumi wa wana Kilosa unakwenda kufunguka. Sisi tunaamini kwamba kuimarika kwa miundombinu hii ya usafiri na usafirishaji ni hatua muhimu sana kwa wilaya yetu ya Kilosa.
Kiwanja hiki kwa sasa ni salama, ni salama kwa ajili ya kutua. Ndio maana wakati nimefika hapa nilijaribu kuzunguka kuangalia uelekeo wa upepo, kuangalia kama kuna wanyama labda wanapita, kuangalia kitu chochote ambacho kinaweza kunisababishia tatizo, lakini baada ya kujiridhisha kwamba ni salama niliweza kutua.
Tutakuwa na fursa kubwa sana, tutakuwa kwa sababu sisi ni bodaboda, tutakuwa na wageni watakuja, tutawapeleka sehemu wanazotaka, na tunatakiwa tuwe waaminifu katika shughuli ya kiwanja. Imekuja kama ni fursa kwetu, tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutuletea hii fursa na viongozi wote. Tutakuwa tunapata vitu vingi, watoto wataenda shule kwa kutegemea sisi, tunapata kipato cha hapa, na tuna mbuga ya hifadhi, tutakuwa tunapeleka wageni, lakini tunatakiwa wenyewe tuwe waaminifu, na serikali mtuamini kutuletea uwanja hapa ni pazuri, na sisi tunashukuru.